Sikiliza kwa makini simulizi hili. Kuna jambo kubwa utajifunza ambalo litakusaidia. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, unaweza ukabonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe kisha alama kengele ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Ndege pekee anayethubutu kumng'ata tai ni kunguru. Kunguru anakaa juu ya mgongo wa tai na kuuma shingo yake. Tai hajibu wala hapigani na kunguru. Hatumii muda wala nguvu kwa kunguru. Tai anafungua tu mbawa zake na kuanza kupanda juu zaidi mbinguni. Kadri tai anavyoruka juu zaidi, ndivyo inavyokuwa vigumu kwa kunguru kupumua, na kisha kunguru huanguka kwa sababu ya ukosefu wa oksijeni, kisha hufa. Jifunze kutoka kwa tai na usipigane na kunguru. Endelea tu kupanda. Endelea kufungua mbawa zako na kwenda juu zaidi. Wanaweza wakawa wanajaribu kushindana na kupigana na wewe kwa sasa, lakini wataanguka kwa kadri unavyopanda kwenda juu zaidi. Ndugu msikilizaji, ongeza uwezo wako wa kupaa. Wakati uwezo wako unapoongezeka katika eneo lolote, unakuwa na uwezekano mkubwa wa kushinda vita. Unakuwa na uwezekano mkubwa wa kushinda pia changamoto zinazoonekana au zisizoonekana. Imeandikwa katika kitabu cha Isaya 40 mstari wa 31. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Ndugu msikilizaji, endelea kupanda juu, endelea kupiga mbio, endelea kufungua mbawa zako, endelea kung'aa, usikate tamaa. Ninakuombea katika jina la Yesu. Nguvu zako hazitapungua, bali kwa kadri unavyozidi kupanda juu zaidi, ndivyo nguvu zako zitaongezeka zaidi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tafadhali, kama umebarikiwa na mafundisho yetu, unaweza kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe kisha alama kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kupata mafundisho mbalimbali tunayatuma. Pia usisahau kushare kwa ndugu, jamaa na marafiki. Na Mungu wa mbinguni akubariki wewe utakayefanya hivyo. Tukutane wakati ujao.